Simba wakiwa katika uwanja wa nyumbani KMC katika mchezo wao wa tano kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wamekubali kulazimishwa sare ya mabao 2-2. Wekundu wa Msimbazi Simba ndo walikuwa wa kwanza kutangulia kuweza kufunga ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza hadi half time, ubao ulisoma 2-0, lakini mambo yalikuja kubadilika hapo baadaye ambapo Coastal Union walifanya unyama kwa kufunga mabao mawili bora kabisa katika mchezo huo na kuiharibu clean sheet ya Musa Kamara, lakini zaidi ya kuwafanya Simba waweze kudondosha alama mbili katika huo mchezo kunako mchezo wao wa tano wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo yamekuwa hivyo Msimbazi, malengo makubwa yalikuwa ni kukusanya alama zote tatu muhimu katika kila mechi ambayo wanakutana nao, lakini taarifa yao imekuwa ya kitofauti na mbaya zaidi mara baada ya kuweza kukutana na Coastal Union wanamangushi ambao walizichanga karata zao vyema na mchezo umetamatika kwa 2-2 kwa pande zote mbili na kila mmoja ameweza kuondoka na alama moja. Ni furaha kwa upande wa pili ambao tunafahamu ya kwamba wananchi Young Africans wao wameshinda michezo yote ambayo wameweza kuicheza hadi hivi sasa, na kinachofuatia mara baada ya mchezo huu wa wekundu wa Msimbazi Simba ni dabi ambayo inaenda kupigwa tarehe 19 mwezi wa 10, hivyo mbivu na mbichi zitafahamika. Katika michezo minne, wekundu wa Msimbazi Simba walianza vyema kwa kushinda michezo yote kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michezo yote minne, lakini mambo leo yamekuwa tofauti. Doa limeingiliwa, doa limetiwa na wanamangushi Coastal Union kwa mambo ambayo au mchezo ambao haukutarajiwa mara baada ya Simba kwenda half time wakiongoza kwa mbili. Kila mmoja alitazamia kuja kushuhudia Coastal Union wakiendelea kudidimia, lakini wao walisimama imara na mambo yakawa mazuri kwa upande wao. Tuambie namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.